Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona Naseeb Junior ameweza kutua kibabe katika birthday ya Zari. Sasa kuelekea katika birthday ya Zari, jamani, birthday ya Zari ni Septemba 23, au sio? Ambapo leo tarehe 21, kesho kutwa. Kwa hiyo maandalizi tayari yashaanza kufanyika na tunaona timu Zari wameweza kuzungumza kitu kuhusiana na Diamond kuelekea katika birthday hiyo, ambapo waliweza kumpa kidonge chake ambacho inabidi apambane nacho na kuweza kujua ni namna gani ambavyo anaweza kupambana. Sasa tunaona Diamond ameweza kununua cheni za thamani sana, na hizi cheni tunaona hata Davido anasema kwamba anatamani sana cheni za Platnumz, au sio? Cheni za Platnumz anatamani sana kuwa nazo, na tunaona watu wamekuja kusema kwamba them ice, kule kuna duka moja inaitwa Icebox kule nchini Marekani ambako Diamond alienda kununua hizi cheni za gharama kubwa sana. Sasa kumbe wakati ananunua hizo cheni, tunakumbuka wakati anatoa pesa kuzinunua hizi cheni, tukaona Team Zari akisema kwamba yani anatoa pesa hizi na pia kumsahau Naseeb Junior ni kitu kibaya sana. Sasa kuelekea katika hii birthday ya Zari, tunaona ni kama Team Zari ameonekana kumpenda Naseeb Junior pia kuweza kumtetea kwa namna moja ama nyingine. Sasa walisema hivi kwamba haya makorokoro kama ni OG basi hapo kavaa kama nyumba mbili hivi. Yani kama hayo makorokoro kama ni OG. Yani makorokoro, mpenzi mtazamaji, inazungumzia pete, cheni, lakini pia mikufu ya almasi ambayo kiukweli ni ya pesa nyingi sana, na ametoa pesa nyingi sana, ametoa pesa nyingi sana za Kimarekani kuweza kununua hizo cheni. Sasa mmoja akasema kwamba ashamsahau pacha. Pacha ni nani? Amemsahau Naseeb Junior. Kwa nini amsahau Naseeb Junior? Kwa hiyo ameweza kucheka na kusema kwamba ameshamsahau pacha. Mwingine anasema kwamba ukiona hivyo vinyago jinsi vilivyo utasema anatumika ulimwengu wa pepo, na si dhani kama anajua kuwa hayo mavinyago yana maana gani. Kwa hiyo anamaanisha kwamba hayo mavinyago yana maana gani? Pengine labda Diamond hajui anachokivaa ni nini. Lakini mpenzi mtazamaji, anachokifanya Diamond sio kwamba hajui, anafahamu kila kitu. Anafahamu kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo ndio maana amevaa, na kwa muda mrefu sana amekuwa akivaa pete za mafuvu. Yani kuna pete za mafuvu ambazo amekuwa akizivaa kwenye vidole vyake, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba pengine labda ni Illuminati. Haya, mwingine anasema kwamba future plan zero, kwamba future plan ni sifuri, yani ile plani ya baadaye. Plani ya miaka ya baadaye ni sifuri. Mwingine anasema kwamba I bet he doesn't papa is thing if sijaelewa maana yake nini. Mwingine akasema kwamba Tom kaka nyo. Haya, mwingine anasema kama anapeleka matumizi kwa Mama T inatosha. Yani kama anapeleka matumizi kwa Mama Tifa inatosha. Haya, mwingine anasema those diamond we can see papa from space, kwamba ni za hela nyingi sana. Mwingine anasema Simba kasimamia dimba la Bongo Flava, popote anatimba, hapendi kuvimba, ila chawa wake sasa wanacheza sindimba. Au sio? Ameweza kuimba kidogo chorus kidogo na kuweza kuzungumzia kuhusiana na kwamba matumizi anayoyatumia, na tunaona watu wanavimba vitu kama hivyo, na ni kama kujidai fulani. Kwa hiyo tunaona wao kama timu zao wamechukua jukumu la kuweza kumtetea Naseeb Junior pamoja na mama yake Tanasha kuhusiana na vitu anavyovifanya Simba, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Diamond yeye mwenyewe sasa hivi ameamua kuonyesha kwamba anatumia pesa yake kununua cheni za pesa nyingi na pia za gharama kubwa sana, na pia hizi cheni wao wanasema kwamba zinagharimu kama nyumba mbili hivi. Kwa kama tunavyoona Zari the Boss Lady yeye kwanza anajibrand na pia Anahakikisha kabisa kwamba brand yake haishuki, lakini ukiachilia mbali brand kushuka, anahakikisha kabisa kwamba watu hawatumii jina lake kwa ajili ya kuweza kujinufaisha na mambo yao. Kwa hiyo huaga yuko positive na kila kitu ambacho anakifanya, na hii inaashiria kabisa kwamba hata vitu anavyovifanya anahakikisha anafanya kwa usmart. Anafanya kwa usmart. Kama ni issue ya birthday basi anakuwa anaifanya kwa usmart na kuhakikisha kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuharibu brand yake na pia kuweza kuleta vitu vya hovyo hovyo. Sasa tunaona wakati Zari anaelekea kusherehekea miaka yake 41, tunaona Diamond huku akionyesha cheni za almasi. Hii inaashiria kabisa kwamba Zari anaona kabisa kwamba Diamond kiukweli katika mipango yake ya pesa ni sifuri kabisa. Anatumia pesa nyingi sana kuspendi vitu ambavyo havimsaidii chochote kile. Pengine labda Zari alifikiria labda Diamond angeweza kuweza kumkumbuka NJ na kuweza kutuma matumizi kule Kenya na kitu kama hicho, kwa sababu inaonekana hapa hawa ni kama wanafanya kazi chini ya mwamvuli wa Zari. Kwa hiyo Zari ndiye anayewa direct, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanaenda vizuri. Na pia siku zote hawatoki kwenye engo ya Zari nini ambacho anakitaka. Na tunaona wao wapo katika kuhakikisha kwamba yale matakwa ya Zari yanatimia. Na pia kuna mengine Zari hawezi kuyazungumza, kwa hiyo hawa ni kama wasemaji wake, kwa pengine wakawa wanamsemea vitu ambavyo wengine wangeweza kusema kwamba mbona kama Zari hajasema kitu kama hichi. Kwa hiyo wanasema kwamba hizo cheni ni kama Zari sasa anamtumia, anatuma ujumbe kwa Diamond kwamba zinagharimu kama nyumba mbili. I hope anatuma matumizi Kenya, kwamba baada ya kununua hizo cheni au kabla pengine angekuwa ameshatuma matumizi kule Kenya kuhakikisha kabisa kwamba Tanasha anamtunza mtoto wake katika malezi mazuri, lakini pia kunakuwa hakuna shida ndogo ndogo. Tunaona hata Tiffah pamoja na Nillan wana ishi maisha mazuri kwenye mjengo wao pale South Africa. Tunaona mama yao anajibrand vizuri, yuko busy na biashara nyingi, kwa hiyo anahakikisha kabisa kwamba brand yake iko vizuri. Kwa hiyo pengine anatoa ushauri kwa Diamond, pengine hawezi kumkumbuka Naseeb Junior. Kwa hiyo pengine anaweza pia akamwalika Naseeb Junior katika birthday yake, au sio? Anaweza kumwalika Naseeb Junior kwenda kwenye birthday yake na wakaweza kusherehekea na pia kuweza ku have fun pamoja na kaka yake pamoja na dada yake. Kwa hiyo tunaona familia WCB, tunaona kuhusiana na Diamond kutumia pesa nyingi, wao hawajazungumza chochote kile. Hawajazungumza chochote, na pia tunaona Tanasha naye pia ameonekana kukaa kimya na pia kuhakikisha kabisa kwamba entertain tena mambo ya Simba. Kwa hiyo Simba mwache kama alivyo, lakini maisha mengine yataendelea na pia hakuna tatizo, kwa sababu yeye ndo ameamua kuweza kutumia pesa nyingi kuweza kujiweka vizuri, kupendeza, lakini kutotuma matumizi basi siwe kesi, ngoja atafute pesa. Yapo maoni yako sana ili dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.